Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brown Kasmalu Casanova Kasmalu underscore, that is my name. Hii ni Bongo Trend TV, niko na Papa Mafido leo napigania story mbili tatu. Yes, of course, kitambo kidogo hatupigania story, lakini leo nimekuletea exclusive interview na yeye. Behind of the camera yuko Mnyamwezi kabisa, anaitwa Patrick Kaloli. Eh bana, anakuaje ndugu yangu?
Mzuka hochi ndugu yangu.
Shwari.
Shwari.
Naona chini nang'aa ndugu yangu.
Na mambo tu ya kawaida ndugu yangu.
Sasa kuna cheni yako moja nimeipenda. Ukitoa Versace ya juu kuna hii cheni ya pili hapa. Nakumbuka back in the days ilikuwa ni ndogo sana lakini haukuwahi kuonekana nao mara kwa mara. Nowadays inaonekana ni kubwa kabisa. Alafu neno ambalo linasomeka hapo ni Wema Sepetu. Imekuwaje ndugu yangu?
Amna, unajua bana, hivi vitu huwa tunafanya kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo kila siku upendo unapozidi kuwa ndio kitu unazidi kukiupgrade, hata kama kinakuwa kinatumia gharama. Unakuwa uangalii zile gharama, unaangalia tu kitu ambacho unakipenda tu, unazidi kutengenezea mazingira kiwe smart, kiwe quality. Ndio maana kila siku tunazidi kukitengenezea mazingira mazuri ya kuwepo.
Kila siku mazingira ya kuandaliwa kwa kidude kio kizuri inazidi kufanyika. By the way, Wema Sepetu labda hii wewe kuifanya kuwa kubwa kabisa na kila mtu akiipita labda anaweza kuiona kwa wewe.
Unajua hii haya ni madini. Kwa hiyo madini kila unapozidi kuwa na hela ndio unazidi kuongeza gram. Umeona? Kwa sababu sasa sisi wenyewe tunatafuta, sometimes tukiwa na hela kidogo tunaekeza, tukipata hela nyingi ndio chenyewe kinapozidi kuwa kikubwa. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuwekeza sababu ni upendo, sio vitu vya kukurupuka wala nini. Inakuwa ni vitu vya upendo, ndio maana unaona kila siku tunatengeneza.
Kwenye hii cheni kuna Wema alafu kopa na kuna Sepetu. Mara nyingi alama ya kopa tunaashiria uga ni upendo by the way. Papa, una upendo mkubwa sana kwa Wema Sepetu, right?
Si ndio hivyo, yani kila mtu anakuwa na upendo na kitu anachokipenda, sio lazima tufanane. Ndio maana unaona kuna Simba, kuna Yanga, kuna Chelsea, kuna nini. Kwa hiyo yani kila mtu anaangalia kitu ambacho anakuwa yeye anakipenda, ndicho anachokifanya. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho naona mimi kiko sawa kwenye maisha yangu, ndio kitu ambacho nachokifanya. Haijalishi kiwe kina effect yoyote, kiwe kina madhara yoyote, mradi kisiwe na madhara kwenye jamii. Umeelewa hicho kitu? Lakini kama kiko clear kwangu haina shida yoyote.
Okay, by the way, tunafahamu unapofanya kitu lazima mtu fulani awe na taarifa. Labda yeye mwenyewe Wema anafahamu kwamba pengine unampenda kiasi gani, anafahamu kwamba labda kuna cheni ambayo umeweza kuchapisha jina lake.
Kuhusu kufahamu, anaweza kuwa anafahamu au hajui kufahamu, lakini siku zote ukitaka kumthamini mtu usiangalie mtu mwenyewe, angalia wewe unamthamini kwa kitu gani. Sababu ukiangalia mtu mwenyewe unamthamini, sio lazima yeye hajue thamani yako pia. No, yani wewe mthamini mtu kila siku. Endelea kuzidisha upendo kwa mtu hata kama ule mtu hafahamu upendo, sababu upendo udanganyi. Upendo huwaga udanganyi. Kila unapozidi kuwa na grade kubwa ndio upendo wenyewe unazidi kuwa mkubwa. Yeah.
Okay, by the way, hii cheni labda baadhi ya watu wakikuona kuchukulia tofauti, labda zile side effects tunafahamu sawa, unafanya kitu kwa sababu kuridhisha moyo wako, lakini kuna zile side effects ambazo watu wanakuambia bwana Papa, unachofanya ni ushamba pengine, au sio? Papa, hiki unachokifanya Mafido bwana, kama kiendani hivi, kama unazingua kimtindo. Hizi comment ziko vipi na zinakukata vipi kwako wewe?
Sasa unajua kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa ni mtu ambaye anajielewa, huwa siamini watu kwamba ukisema kwamba sijielewi wakati kidali chenyewe nimetengeneza sio chini mpaka sasa hivi hapa kilipo kimefika milioni. Kwa hiyo wewe unaponiambia kwamba sijielewi wakati mimi nimeweza kuweka hela kidogo kidogo mpaka nikaweza kutengeneza kitu cha milioni, na kuona ndo mpumbavu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haitakiwi uvifuatilie sana. Inabidi tu mtu akiongea unamwacha, unaendelea na mambo yako mengine ya msingi. Sio lazima uende watu wanavyotaka kwenye maisha. Maisha nataka uende wewe sometime unavyotaka ili uweze kufanikiwa kwenye jambo lako lolote. Watu sio issue. Kwa sababu hata hivi hivi kuna kipindi watu walinifuata wakaniambia bana hivi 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 hivi, afu mwisho wa siku kuja kukaa chini na mtu mwenyewe kumbe ndio sio. Kwa hiyo sio issue. Yeah.
So hii ndio hashtag ambayo tutamaliza nao. Papa, Mafido, kuna kitu ambacho nowadays kimekuwa kama ni fashion eh? Tuweke hivi. Sasa hivi kumekuwa kuna style ya watu kuchitiana mara kwa mara kwenye mahusiano by the way. Do you think kwa nini watu sasa hivi wanachitiana sana kwenye mahusiano?
Unajua sasa hivi sema kweli kwenye mahusiano bana hamna upendo. Kuna kutamaniana, kuna kuangaliana vipato, watu wanaangaliana vipato, watu wanaangalia. Sababu mwanamke au mwanaume anapoenda kwa mwenzake, cha kwanza anachoangalia ni kitu anachokihitaji kutoka kwa ule mwenzake. Alafu mapenzi wanajikuta ndani yake, sababu mapenzi ni feeling, mapenzi ni imani na ni upendo. Kwa hiyo mtu anapoingia ndani ya mazoea ya mtu ndo anakuja kujua upendo wa mtu na thamani ya mtu iko vipi. Mfano, Mwanaume anaweza akakutana na mwanamke akamtamani sababu ana makalio makubwa, lakini baada sasa ya kuingia ndani kule akajikuta tu anampenda. Sasa akimpenda unamkuta yeye ule mtu ampendi. Kwa usaliti umetokana kwa sababu upendo hamna. Umeelewa? Wala watu hawana future. Yaani watu wanakuja kwa sababu ya kitu fulani. Umekutana na mwanamke kwenye pombe, umemlia pombe, amekukubali, umekutana na mwanamke barabarani, umemtongoza, umefanya hivi, umekutana na mwanamke sehemu yote. Lakini unajua upendo unakuja baadaye. Ndio maana unaona watu wanaumia sababu watu wanaangalia muda. Watu sasa hivi wanajali muda kuliko upendo. Mtu anakuambia unanipotezea muda, mtu akwambia unanipotezea upendo. Ndio maana unaona sasa hivi kunatokea mambo kibao tu ya watu kufelishana. Yeah.
Na kuna kauli moja ambayo ushakuongeaga back in the days kwamba mwanaume anaweza akakupa pesa lakini asikupende vile vile, right? Hii kauli mpaka leo watu waga inaishi kwao. Do you believe ni kweli kwamba unatoa pesa na bado haumpendi mwanamke vile vile?
Hela ni mahitaji. Hela sio upendo. Hela ni mahitaji. Unaweza kumtongoza mwanamke akakwambia nipe pesa tu yote. Wewe ukampa pesa ukampata na ukaendelea na mambo yako mengine ya msingi. Na wanaume wengi sasa hivi ndicho wanachokifanya. Wewe ukimtongoza mwanamke akitaka hela unampa hela, alafu mwisho wa siku bado umpendi kwa sababu hela sio issue. Hela kazi yake ni kununua material. Hainunui upendo. Sasa watu unapoweka upendo na hela ni vitu viwili tofauti. Sababu ile inanunua material, yani kitu chochote ambacho kinatengenezwa, kinachoundwa ndicho kinachonunuliwa na pesa. Hela hainunui vitu vya Mwenyezi Mungu. Umeelewa hicho kitu? Hela inanunua vitu ambavyo ni material ya binadamu, na ndio maana mwanamke akishapewa hela sio lazima umpende, sikataka hela. Unampa hela, unafanya unachokihitaji wewe, unasepa na kijiji. Mambo mengine yataendelea mbeleni. Na wanaume wanaojitambua akimpa mwanamke hela hampendi. Ndio maana wanawake wanaojitambua hawapendi hela kutoka kwa mwanaume.
Oe.
Serious.
Hao ambao wanapenda pesa ni wanawake ambao hawajitambui.
Kwa sababu hela huhusiani na mahusiano. Kama unapenda pesa, nenda benki, nenda wapi, nenda kafanye biashara ambazo zinahusiana na hela, usilete kwenye mahusiano. Na ndio maana wanawake wanaojielewa hao mambo hawatakagi. Mwanaume anatakiwa muoneshe tu unahitaji nini kutoka kwake, sio pesa. Unahitaji nini? Bana mume wangu mimi napenda kusuka. Mwanaume atafanya mambo utasuka. Mimi napenda kuvaa vizuri, lakini sio unamwambia mwanaume wewe mimi sikuwa na mimi pako uwe na milioni au uwe na 500,000 au na mwanaume atatafuta, mwisho wa siku atapata, mwisho wa siku utapata fedha, sababu atapata hela atakupa, alafu mwisho wa siku atakudharau. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo pesa sio issue kwenye maisha yetu haya.
So issue katika maisha. Lakini nowadays kumekuwa kuna matukio ya watu kuchomana moto. By the way, tumeona kuna mtu alichoma moto maeneo ya Mbezi by the way. Na pia juzi kati tumeona kwamba kuna mtu amechoma nyumba ya ex wake. Hawa wote matukio ya kuta ni wanaume, kwamba wanaume labda wametenda mabinti. Ushaelewa? Shida inakuja wapi? Ni kwamba wanawake sometimes wakipenda huwa wanapenda kweli kweli. Do you think ni kweli?
Nikupe tu kitu kimoja, wanawake huwa hawapendi.
Bali
Mwanamke anakuwa yuko open kwa mtu yote atakayempenda. Mwanaume anapomfuata mwanamke, mwanamke hawagi serious na mahusiano. Anakuwa kwanza anadharau yale mahusiano. Lakini pale mwanaume anapojitoa kwenye yale mahusiano, mwanamke ndo anakuja kutambua, kumbe yule mtu alikuwa na umuhimu. Sababu mwanamke ukimfuata hawi serious na wewe, atakuonesha sio kitu. Lakini kuna tabia utamjengea ambayo haiwezi kuipata sehemu nyingine zaidi ya wewe. Umenielewa? Kama hata salamu. Unajua wanawake ndo watu wanaongoza duniani kukosa salamu na upendo. Hii salamu ambayo unaona ni ya kawaida. Kuna mwanamke anaamka asubuhi atasalimiwe. Anaforce sasa yeye, mbona hata hujanijulia asubuhi? Kwa sababu sio jambo rahisi, kwa sababu wao hawalitengenezei mazingira ya kuwa jambo ambalo ni reality. Umeelewa hicho kitu? Wanawake wanapokuwa wanadate na wanaume wanachukuliaga mahusiano ni kitu kidogo tu, yani kwamba anaweza fanya jambo lolote. Lakini akimkosa yule mwanaume ndio atakuja kuona kumbe huyu mtu ana msingi yake. Ndio maana unaona wivu wa kipumbavu unatokea, sababu mimi nauita ni wivu wa kipumbavu. Sababu unapokuwa unakimiliki kitu chako, jitahidi kiwe cha kwako, usikionesha haukihitaji. Ukikionyesha ukihitaji, kuna watu wanakihitaji watakichukua, na wakikichukua ndio vitu kama hivyo vinatokea. Kwa sababu unakuta mwanamke anaishi na mwanaume anamdharau, anamchukulia mwanaume kitu hivi na hivi. Mwanaume anabahatika tu kupata mwanamke mwingine, sababu wanawake pia wanatofautiana sampuli, kuna sampuli tofauti tofauti. Kwa hiyo anampata mwanaume mwingine ambaye, mwanamke mwingine ambaye anakuwa yuko reality, anamsikiliza kila kitu, anakuacha. Ndio vitu kama hivi vinatokea, wivu wa kipumbavu. Sababu ni ujinga huo. Mimi siwezi kusupport ni kuona eti labda uko kwenye mahusiano. Mahusiano yameanza zamani, lakini hivyo vitu ni utoto na ni upumbavu na ulimbukeni ambao watu hawajausoma, sababu usifanye kitu kama hicho kama unajielewa.
Hizi kauli za wanaume baadhi kusema kwamba usipompa mwanamke pesa pengine unamnyanyasa, usipompa mwanamke pesa unamtenga. Do you think pia ni za, yani zina deserve mwanaume kutoa kauli kama hizo?
Unajua mfano hiyo kauli mtu wa kwanza aloitoa, labda tuseme ile post ya Vunja Bei, si ndio? Ile post ya Vunja Bei, Vunja Bei anaweza akampa mwanamke milioni 100 akajiona ameshinda. Lakini matajiri ni wengi, atatokea mwingine atampa milioni 200. Je, huyo mwanamke atakuwa na Vunja Bei au atakuwa na yule alompa milioni 200? Atakuwa na yule ambaye amempa milioni 200. Umenielewa hicho kitu? Wanawake ukiwa unawapa pesa, unawatengenezea mfumo wa UEFA au mfumo wa mchezo mpira ambao kila mtu anauhitaji. Kwamba ukimpa mwanamke 10,000 akikutana na mtu mwenye 20,000 anakuacha ule umpe 10,000. Lakini ukiishi na mwanamke na upendo, hakuna mtu anaweza kumpa upendo ambao unampa wewe, sababu upendo ni bahati. Lakini pesa sio issue. Leo hii Vunja Bei anaweza kumpa mwanamke hata milioni 10, lakini mwisho wa siku atatokea mwingine tena atampiku Vunja Bei, atampa mwanamke milioni 30, milioni 50. Umeona? Kwa sababu matajiri ni wengi. Umeelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo kumpa mwanamke pesa sio upendo. Sababu ukimpa mwanamke pesa unampandisha volti ambao hata wewe pia itafika sehemu hutaweza ku maintain, kwa sababu watatokea watu wengine. Ni kama mwanamke anapoenda ba, kila mlevi anamhitaji. Kwa mlevi atakayeshinda ni atakayemnunulia yule mwanamke pombe na chakula na kumfanya afurahi, ndio atakayeondoka na yule mwanamke. Lakini kila mwanamke ambaye anakuaga ba, kila mlevi anamtaka. Umeelewa hicho kitu? Kwa sababu walevi wanaenda kunywa pombe na kutafuta vitu kama vile. Wale wanawake wanaenda kuangalia mtu ambaye yuko sahihi, choice. Ndio maana tunasema wanawake hawana upendo. Wanawake wanaangalia mtu ambaye ataweza kumgharamikia, ndio anakuwa naye. Na ndio maana mwanamke huwezi kumkuta hana mahusiano. Unamkuta na mahusiano, lakini wewe ukimwambia na kuoa anakubali. Naelewa hicho kitu. Ndivyo inavyokuwa kwenye maisha. Asubuhi asiwe naye. Na ndio maana ukiangalia mashehe, ukiangalia sijui ndo kama mananilia wa makanisani na misikitini, mshe kusikia wale wametendwa na mapenzi. Wale hawezi kutendwa na mapenzi sababu wale wana maamuzi. Yaani kwamba anapomuoa mwanamke, mwanamke akiwa endi sawa anavyotaka yeye, anaoa mke mwingine. Umenielewa hicho kitu eh? Akiona anamuacha, anampa talaka, anamuacha. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na discipline. Yaani mwanamke ukishakuwa na maamuzi anakuheshimu sana. Lakini ukisema eti mwanamke tu uwe naye tu eti kwa sababu wewe sijui una hela, wewe ni tajiri nini, no, yani hiyo makes sense. Au ni material ambayo hata wanawake wapumbavu wanayo, kwa sababu utakutana na mwanamke utaona ukimpa hela labda ni kitu kikubwa, kumbe kuna mpumbavu mmoja huko anajiuza. Mwanamke mmoja ambaye ana kichwa la miguu ana vyote hivyo ambavyo unampa mwanamke wako, na kwake sio issue. Ndivyo inavyokuwa hivyo yani.
So wanawake wanahitaji wanaume ambao waliotulia na kujielewa kabisa.
Ndio hicho kitu mwanamke anachokihitaji. Na ndio maana hata baba zetu na mama zetu unaona mpaka leo wako sawa, kwa sababu baba zetu walikuwa wana misingi iliyosimama. Kwanza walionyesha mama zetu kwamba wao wana maamuzi. Yeye anaweza kaamka asubuhi akamwacha mama, haijalishi hata kama umetengeneza maisha vipi, hata kama yeye ana uwezo wa kuacha kwenye ile nyumba na mali na kila kitu, yeye akaenda kutengeneza maisha sehemu nyingine. Yeah.
Swala la kuoa vipi papa?
Mimi kuhusu kuoa, da, mimi kuoa bado sana. Mimi kwenye kuoa bana, hiyo malengo yangu mimi kwenye kuoa bana, da, sijui. Sababu mimi na malengo mengi sana. Unajua mimi siishi duniani kwa sababu nimeamka. Japo kuwa naishi na watu ambao wanaishi duniani sababu wameamka. Unajua kuna watu wanaishi duniani sababu wameamka, Mungu amewapa uhai. Mimi naishi kwenye ndoto zangu.
Yeah, sure.
Yaani mimi siamini kwamba eti nikiamka ndo mambo yameisha. Bado natakuwa ni yaso, ni survive kwenye ndoto zangu. Sababu unajua kuna watu wanaamka asubuhi wanaishi kutokana na walipoamka. Lakini mimi siwezi ishi hivyo. Mimi nikiamka namshukuru Mwenyezi Mungu, afu bado naendelea kwenye imani yangu na ndoto zangu ili mambo yangu yakae sawa. Kwa sababu kuoa sio jambo gumu. Yaani kuoa mimi sina kasoro za kusema eti kwamba nikitaka hata kuoa asubuhi ya leo itashindikana. Lakini
Ni kwamba unao wa kuoa kwa tayari.
yaani mimi tayari na ndoto zangu. Umeelewa, na ndoto zangu kuna mtu ambaye na malengo naye yani. Yaani kuna aina ya mwanamke ambaye na malengo naye. Umenielewa hicho kitu? Yaani nikimpata mwanamke wa design hiyo ndo naweza nikamuoa, lakini tofauti na hivyo kuoa bado. Mimi siwezi nikamuoa mwanamke eti kwa sababu eti nimesex naye, ni kitu hakiwezekani. Wala mimi siwezi nikamuoa mwanamke eti kwa sababu eti ana umbo zuri au na mimi namuoa mwanamke mwenye heshima, mwenye busara.
No matter what atakuwa na urefu kiasi gani, umbo kiasi gani, uzuri kiasi gani.
Mzee, hakuna mwanaume anaongoza kuwa na wanawake ambao wana maumbile kama mwanaume ambaye anafanya kazi. Yaani kinshoti mimi naongoza kutembea na wanawake wazuri kuliko kuwapenda. Kwenye maisha unapanda volt kutokana na unavyoishi. Kuna sehemu utafika sehemu utamiliki gari, utamiliki nyumba, utamiliki mali, utamiliki ulinzi. Kwa hiyo itapofika sehemu ya kwamba mimi inabidi nijilinde binafsi kama mimi Papa Mafido, hivyo hiyo sio issue, kwa sababu na sheria zetu zinasema kwamba mtu yote ambaye ana vigezo fulani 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 kumiliki kitu fulani kinawezekana. Inshallah Mungu ata bless tu.
Kumalizia hapo hapo, ile tukio lilitokea juzi kati Sinza, watu kushambuliana na bastora, ulilipokeaje?
Unajua lile kwamba ni tukio ambalo lilifanyika kwanza jirani na kwangu napoishi. Kwa hiyo ni tukio ambalo pia nililishuhudia, lakini sio, japokuwa maneno yameongelewa mengi, lakini ni tofauti na watu walipoongea, lakini inabidi tu tujifunze tu, kwa sababu kila mtu ana malengo yake. Kila mtu ana malengo yake ya kumiliki silaha. Kwa hiyo inabidi kila mtu akae chini ajifunze kwamba kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo lazima uwe na discipline. Na pia tofauti na kuwa na discipline, lazima Watanzania wengi wanaishi kwa dharau. Unamkuta wewe mtu anamiliki silaha, mtu amekuzidi kila kitu, bado wewe unamuona kwa sababu umekaa naye sehemu unamletea dharau. Dharau hazitakiwi, na pia wanaomiliki silaha inabidi wakae chini wawe wanatumia busara na hekima kutokana na kile chombo wanachokimiliki, na pombe wachane nazo. Na pia dharau, yani Watanzania wengi tunaishi kwa dharau, yani kwa sababu tunazoeana, unakuta mtu anaamini maisha hayabadiliki. Kwa hiyo kuna namna dharau huwa zinaleta watu, ndio vitu kama hivyo vinatokea. Sababu ule watu wote kuuana ni kwa sababu ya dharau, jambo dogo tu kudharauliana.
Okay, tumepiga stori za kutosha Papa, cha kuambia Watanzania neno lolote kuhusu mahusiano eh?
Kuhusu mahusiano inabidi kwanza vijana kama vijana wasubiri kwanza wakuwa wakubwa ndio wawe na mahusiano. Hilo ndio jambo la msingi. Wewe ukishaona hujakuwa mkubwa bana, mahusiano yaachana nayo. Kuhusu yani hayo, kuhusu. Wewe ukishajiona unasoma, achana na mahusiano, wewe soma kwanza. Ukishakuwa mkubwa, mahusiano ndio, afu hakuna kitu kichepesi kama mahusiano, sababu ikifika muda wake kinakuwa ni kama muda wa kula. Ukiwa na njaa alafu ukafika muda wa kula una chakula, hakiwezi kukusumbua kula. Yeah.
Yes, of course, anaitwa Papa Mafido, nipigane story mbili tatu. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza kumnukuu mara mwisho kwamba kama huko tayari au kama hujakuwa kuingia katika mahusiano, it is better ukakaa nyumbani ama ukakaa single. Maana mahusiano ni kama chakula, ukishakuwa au ukiwa tayari unaweza kula muda wowote vile. Mimi naitwa Brown Kasmal Casanova Kasmal underscore. That is my name. Behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa ni Patrick Kalolichi. Till next time.
Bongo